Haya ni maisha halisi ya mwanadada Safia Idi, mkazi wa Kikungwi, wilaya ya Kati Unguja. Maisha haya anayoishi ni magumu kiasi chake, kwani ameweza kutelekezwa na aliyekuwa mzazi mwenzake Bwana Ramadhan, ambapo waliishi mwanzo maisha ya raha na furaha, lakini maisha hayo yamegeuka kuwa kinyume chake, yamegeuka kuwa ya karaha na ya inda kiasi chake. Mtazamaji wa SK Online TV, karibu katika mkasa mfupi ambao mkasa huu basi unaelezea maisha halisi ya mwanamke ambaye aliyewahi kutelekezwa.
Naitwa Safia Idiali, naishi Kikungwi Bondeni. Maisha yangu mimi tangu alivyonioa akanioa na ujauzito miezi miwili. Tangu anioe hivyo mazika harusi tu haushi kugombana ndani. Habari nimechukua mtoto huyo hapo na kamtaka mwenyewe tangu sina nia kuolewa. Ukuja kuoa mwanao nipe nilee, hatishi kugombana siku mbili tatu anamba nirudi nyumbani. Siku mbili tatu narudi kwetu. Tena nikamba bila nataka habari ya kula, kwani huna wazee wakakushughulikia? Nikawaambia wajibu hata kama wazazi nao baba na mama, lakini wale si wa kunisaidia mimi. Wewe ndio unichukua kwetu wa kunishughulikia kila kitu. Kale kwa babako mkubwa au kwa babako Msirama. Nkamba si hoja kwenda kula kwa babangu. Hoja na wewe kunishughulikia. Nikaumwa, anamba vikunja nguo zako unje zako Kikungwi. Mimi nitafanya nini? Nakuja zangu kwetu na nikaja kwetu nashughulikiwa na mamangu yule pale. Ananitibu shimo za kupoa na kuja zangu na zangu kwangu. Na kaa kwangu we. Namba asubuhi nakula nini? Mimi sina pesa. Pesa nikapata napelekea wazazi wangu, babangu na mamangu kwa bara. Nikamba wapelekee, lakini na mimi wajibu sijakukataza usimpelekee mama yako. Mpelekee mzee wako. Na mimi pia haki ya kunipa pia unafaa. Mimi sikupi. Bora mama yangu shinda wewe. Nikamba kama huwezi, sinirejeshe kwetu. Nikakaa we, akanikimbia ile na ujauzito huyo hapo ngea kaa kwetu miezi mingapi mpaka Mungu akanijalia nikajifungua. Nikapelekwa Mnazi Mmoja siku ya Jumatano, nikarejeshwa Mnazi Mmoja. Nikamwambia huyu, akamba huyu aje tarehe 7 mwezi wa 6 2013. Nikaenda tena na mama, nikafanywa dawa kama temu hizi saa 6. Natoka mle ndani saa 8, nikapelekwa kule kwenye kona kwa wenzangu pale, ndio wakuta wenzangu wawili na mimi nikakaa kitanda cha kati na kati, nikakaa ile Jumatano, Alhamisi, Jumamosi wakanitoa saa 7 ngaja zangu Kikungwi. Tangu mvuko zangu Kikungwi akaya siku ya Jumapili. Anakaa wiki yake moja Jumapili, tena anajisahau akakupa shilingi 10,000, miaka mingapi yapite. Mpaka mwisho tukagombana akaniacha talaka zote tatu. Niliwaachwa tu siku ya Jumapili, kesi nikapeleka Mwera mahakamani. Nilipopeleka nikapelekwa barua, nikapewa barua wapita fela kule. Zangu tungunge zangu kamba nenda tafela atakusaidia uzabitoto mimi akamba weye Safia hutumie hapa wewe ndiko moja kwa moja mpaka Mwera. Nikaenda naye Mwera we na kwenda kikafika tarehe. Naenda nikakuwa nayo nauli na yangu mimi mwenyewe au nipo na mama. Na kwenda mwenyewe narudi saa 8 saa 7 narudi. Na nikarudi kuna ningoja kupika, nipike mimi mwenyewe au kwa sina. Mama leo sina mimi cha asubuhi cha jioni. Nichukue mchele huku na kitoweo na tungule na batata. Na kuja chukua na pikia watoto wangu wanakula tunakula, maisha yanakwenda mbele. Ikisha kaja kunikimbia tena mie. Akanikimbia tena akavukisha sikukuu ile akarudi juzi sasa yuko Mungoni. Ni kama vipi habari ya mtoto ndo akaniacha talaka zote tatu. Sasa mjane maisha yangu ajitegemea mimi mwenyewe. Kwa mfano mtoto mwanangu akaumwa, mimi ndo napeleka hospitali. Mapesheni yangu hayo nadunduliza mwenyewe kama mifuko yangu miwili mitatu na muzia babangu mmoja Zakaria na kapale Bungi. Ananipa ndo napata mahitaji mwenyewe na mwenyewe mwanangu mbatata na mafuta nampikia mwenyewe chipsi zake na makabaisa, napata shilingi 200 napata chupa ya maji na zake skuli. Nikaona wenzake bachelewa kurudi, kunini asubuhi sijawakuta. Tena namba mwanangu twenze tunapeleka paka skuli. Nikafika mwalimu, mwanafunzi wako huyu. Haya, wewe angalau ndo kuna mleta hivi. Kuna wenzako anaishia njiani tu. Na vikatoka vikao vya skuli, nafuatilia mimi mzazi. Hendi bibi na ala babu, nenda mimi mama mzazi. Skuli kutoka mchango fulani, kikao cha juzi kile kilifanyika kile cha uji. Nikamba mie na malbiziki nazo 2000 lakini nitatoa shilingi 1500, 500 mwenyewe nikapate tungule. Akata sana akata 1500, 500 nikapata tungule vorudi tu mwenyewe nikakaa jikoni nikapika. Mama mimi sina mchele, kiteo nacho.
Njoo chukua mchele, najachukua kwa wazazi wangu. Ngakwa sina cho cha asubuhi, babangu na mamangu ananishughulikia. Mpaka sasa ngakwa sina pesa skuli, mama leo sina, kananipa. Mimi maisha yangu ananisaidia sana mama yangu mzazi. Babangu mimi hana habari. Nikamwambia baba nisaidie, mimi sina pesa. Kila kitu mimi sina. Mwambie mama yako amshughulikie. Nikamwambia kwa uwezo wa Allah katakuwa huyo. Atakuja nifaa mimi, ataja mfaa na bibi yake pamoja na wewe pia ataja kufaa, na hata nchi pia atajafaa, hata majirani. Mimi na mtihani sina kunishughulikia, nimetelekezwa na tumbo la mimba. Mpaka sasa ndio huyo pakisha kwa mkubwa. Juzi nimetibu huyo hapa kwa naumwa, nikaenda Ngungu Jokuu, nikaenda hakuna pesa, huyo mwanangu alikuwa apata ile maradhi ya homa kutapika ile. Nikaenda Ngungu Jokuu nikashuka dukani hapo, nikamkuta dada Bahati akanambia, huyu mwanao Azmina hana maji. Nilivyorudi nyumbani, nilipofika nyumbani tu, nikamsafisha hapo, nikamtazisha mikono, nikafunga kitambaa, nikalekea bunge. Bunge ikatumia 21,000, 22,000, 12,000. Drip ya maji nikampa shilingi 10,000 na shindano 2,000, nikazitumia nikampa. Nikamwambia kama daktari hivi, ungecherea pointi tu Safia mwanao ungemtupa. Ningekumbuka, singeziona nguo zake ndani humo ndani. Ngafika sema ningekuwa nalia tu mpaka leo, ningekuwa sina mtoto wa kike, ningekuwa naye mmoja tu huyo hapo. Lakini Mwenyezi Mungu apitisha rehema zake na Mungu atazidi kunisaidia hapa nilipo. Nitawalea shida raha kama vile mimi na wazazi wangu.
Wanajamii na waliokuzunguka wanakusaidiaje katika hili?
Najishughulikia mimi mwenyewe.
Wanajamii hawakusaidii kuhusu malezi na nini?
Ndo nalea mwenyewe, ndo nalea mwenyewe, sina kumsaidia.
Baada ya mamako mzazi.
Baada mama
Baada ya mamako mzazi, majirani waliokuzunguka,
nampeleka hapo kwa jirani yangu hapo, napeleka huyo kama niko na safari, huyu mmoja na huyu mmoja ananyonya nambeba. Huyo alikuwa hanyonyi nampeleka hapo kwa jirani yangu hapo kwa Mariamu. Na baada Mariamu mimi naondoka, nguo zake zi hapa. Chakula cha jioni nitampa mimi, anamshughulikia. Mwisho jana chakula anapewa, nkenda anapewa kula. One zangu kwa Bahati, na Bahati mimi sina kitu. Ananipa da Bahati huyo hapo. Nafanya cha asubuhi cha makabaisa na Salma we. Mimi mwana sina tomato. Njoo nikutilie kwenye kibakuli mtilie Azmina. Nyingine kwenye kibakuli na kwenye kikombe juzi monda komba siku hiyo ikilea nyuma akanipa akanitia kwenye kibakuli mwanangu, nyingine nikatoa kwenye kikombe nikija nayo kuimba na rudi skuli huyo. Nikampa nikapa chai nikachukua bibi yake akanywa, nikampa na chips zake nikamwambia kula mwanangu, tutatambua ya jioni. Mama hupiki? Na mimi sina kitu. Utakula kwa bibi, utaenda kula kwa bibi yako. Vitimia saa 9, saa 9, saa 8 kakosha vitimia saa 9 ngamba haya chuoni, kaza kichuoni. Mama nyama basi sasa vitapakuliwa kwa bibi yako utakula. Ndo maisha yangu.
Kwa hiyo huyo mumeo hana simu wala hana chochote.
Simu anayo, sikio nilimpigia simu, akasema huyo mke alikuwa naye wa pili, akasema hivi, mume wangu usimpie simu mpaka lana leo mwanamume simpigi simu na yeye hanipigi simu. Hanipigi simu mpaka simu hizi hanipigi simu, ndio kishanitelekeza na mtoto huyo hapo.
Familia yake.
Familia yake mimi sijui, familia yake iko bara.
Labda amesha kukuambia kama anataka watoto kwa ajili ya kuwalea.
Mimi hajaniambia, si ndo si wake huyo wa halali. Mimi kama mimi sile simshughuliki kwa wangu halali. Nikama nikamjibu usipomshughulikia nitashughulikia mwenyewe. Mimi hajanishinda. Nitashughulikia nimolea tumbo hajanishinda sasa kisha kwa kimo hicho. Nitamlea kana vomlea mimi sasa hivi. Ndio huyo panalea mwenyewe.
Wito kwa serikali
Mimi naomba serikali wanisaidie. Wanisaidie na maisha yangu, maisha yangu ndio hayo hapo kama mnavyoniona nakaa kwenye kibanda, nimekata mwenyewe maji tia 5 mkwetu, nilipopata pesa yangu nikasema pana mtu pana hapa rafiki yake baba anakuja, nikamwambia na mie kukaa nyumbani kwa mtu mzima na mie nahitaji nijenge kibanda changu. Mimi nitakujengea Safia. Ndio nikajengwa hichi hapa chumba kimoja na ukumbi, naishi na watoto wangu mpaka sasa.
wakusaidie, serikali wakusaidie mtaji nini?
Biashara nini nifanye biashara kama ninavyofanya wenzangu, biashara inisaidie kimaisha mimi mwenyewe mpaka watoto wangu.
Naam, mtazamaji wa SK Online TV, tumemsikia ambapo ameweza kuomba msaada kwa serikali ama kwa mtu binafsi ambaye anaweza kumsaidia, na ameweza kutoa namba za mawasiliano ya kuwasiliana naye, na kikubwa alichokiomba ni mtaji kwa ajili ya kuendelea kuihudumikia familia yake pamoja na yeye kiujumla. Zura Salim, SK Online TV.